Bado WCB wanataka kumpoteza Harmonize katika anga za mziki wa Bongo Flava. Waliweza kushindwa mwanzo, hivi ni kweli wataweza kwa sasa? Kwa sababu Harmonize ni msanii mkubwa sana na sio Tanzania tu bali ni nje ya Tanzania. Jana watu wengi walikuwa wakisherehekea sana kuingia kwa mwaka mpya wa 2022. Sasa moja kati ya mwanamke aliyekuwa na Harmonize, Sara, alikuwa visiwani Zanzibar. Sasa nafasi hiyo iliweza kutumiwa na meneja wa Diamond Platnumz, Sallam SK, aliweza kuomba picha na video kutoka kwa Sara ili kuonyesha kana kwamba wamekutana na Sara huko visiwani Zanzibar kwa kusherehekea kuingia kwa mwaka mpya wa 2022. Sasa kumbe ikawa tofauti kabisa na kile ambacho kiliweza kuzaniwa. Jambo hilo Sallam SK ametumia kama kiki kuweza kumharibia au kumchafulia msanii Harmonize. Jambo hilo likawa kubwa sana katika media nyingi za umbea na peji nyingi za umbea huko Instagram. Watu wengi wakawa wanamwangalia sasa Harmonize atasemaje, kwa sababu lengo kubwa, attention kubwa ambayo Wasafi na WCB kwa ujumla walitaka kuangalia respond, yani Harmonize atajibu nini baada ya meneja wa Diamond Platnumz kumchafulia siku ya jana. Lakini kile ambacho amekifanya msanii Harmonize ni kitu ambacho watu wengi hawakuweza kukifikiria na kusema kwamba kweli Harmonize ameweza kutumia akili kwa kumjibu meneja wa Diamond Platnumz, yani Sallam SK. Kupitia ukurasa official wa Harmonize aliweza kwanza kuposti video ya outside na kuandika "Pull up for after party tonight", aka hashtag pale Small Planet 2020 in the big mode, let's go 2022 Tabata. Anasema kwamba kutakuwa na party, yani after party. Jana kulikuwa na ufunguzi wa high school, ila siku ya leo kutakuwa na after party. Yani ameipotezea kabisa ile kiki ambayo alitumiwa na Sallam SK. Pia Harmonize hakuishia hapo, aliweza kuwashukuru mashabiki zake ambao kwa siku ya jana waliweza kufika pale Palm Village. Ameandika hivi: "Thank you for coming last year. After party tonight. Small Planet 2020 Tabata, #HighSchoolListeningParty, link in bio." Amewashukuru mashabiki zake kwa kufika siku ya jana pale. Jambo hilo limekuwa tofauti kabisa na vile vile ambavyo watu wamefikiria na kusema kwamba Harmonize labda ataweza kuzungumzia kiki ambayo imeandaliwa na Sallam SK ili kuweza kumharibia na kuweza kumpaisha Sallam SK, lakini mwisho wa siku Harmonize ameweza kuipotezea kiki hiyo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweza kumchafua Harmonize. Jitihada zimekuwa kubwa sana za kumpoteza msanii Harmonize, lakini jitihada hizo hazikuweza kufanikiwa, lakini bado mishale imeendelea kumwandama msanii huyo, ijapokuwa anajitahidi sana kuendelea kuishi na watu fresh, lakini bado kuna watu wanataka kumwondoa katika ramani wa mziki wa Bongo Flava. Unadhani Wasafi watafanikiwa kwa kile ambacho wamekipointi kwa msanii Harmonize? Mimi ninachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani Umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala. Asante kwa kuendelea kuisikiliza channel yako pendwa ya Theone Official, channel ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako.